Karibu sana mfuatiliaji wa G&T Online TV. Baada ya mechi za kimataifa kuchezeka jana, Yanga akipata ushindi, lakini pia juzi akipata ushindi, leo nimekutana na MZEE WA JAMBIA Wilson Huruma ambaye atatupa tathmini yake, ameona nini baada ya mchezo huo. Bro, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi, habari ya majukumu?
Shwari shwari shwari.
Mambo yanakwenda?
Bomba kabisa.
Mnyama juzi amepata ushindi kwa Mkapa. Tuanzie hapo kwanza. Mnyama unamwona vipi, na baada ya ile mechi wewe ulijiambia nini mnyama kuelekea mashindano ya kimataifa?
Mnyama amefanya ambacho alipaswa kufanya. Yes, kwa sababu tulimpa nafasi kubwa sana kufanya vizuri kwenye mechi ya kwanza na amefanya hivyo, hajatuangusha. Brilliant performance. Umeelewa? Pata ushindi wa goli 1 dhidi ya bingwa mtetezi ni jambo la kupongezwa. Lakini nafasi yake ya kwenda kwenye hatua inayofuata ni nafasi ndogo. Nafasi ndogo na nafasi ambayo tuliitoa wakati tu Simba anapangwa dhidi ya Wydad. Unaelewa? Mechi ya pili Wydad yuko nyumbani, ni champion mtetezi, Simba anaongoza kwa ushindi wa bao 1. So Wydad ana nafasi kubwa sana. Kama nitaweka kwenye asilimia, nitampa 85% ya Wydad kuweza kwenda kwenye hatua ya nusu finali, na hizo asilimia 15 naziacha kwa sababu ya mpira wa miguu. Football tunaipenda kwa sababu ina surprise nyingi. Kwa hizo surprise ndo naziweka kwenye asilimia 15 kwamba kwa 15% Simba anaweza kusurprise na kumtoa Wydad kwenye mashindano, lakini kwa asilimia 85 Wydad ana nafasi ya kushinda mechi ya marejeano na kwenda kwenye hatua ya nusu finali.
Kuelekea mchezo wa marejeano, kwa namna ambavyo ulitazama game ya nyumbani, Simba atakavyoenda away, unadhani nini ambacho anapaswa kubadilika ili kuona walau tunapata surprise ambayo wewe kwako unaita kama ikitokea itakuwa ni surprise?
Kwanza ni mechi ambayo Simba wanapaswa kuwa bora mara 150
Mara 150 vile walivyokuwa kwa Mkapa.
when it comes kwenye kudefend, kwa sababu Simba juzi wamezuia vizuri, lakini pamoja na mentality ya Wydad kwamba wakienda ugenini wanacheza so defensive, lakini still wametengeneza nafasi. Sasa vile ambavyo Simba wamezuia juzi, inapaswa kuwa ni mara 150 kwa sababu kule kutakuwa na mafuriko. Yani kule kutakuwa na mafuriko. Unaweza kuona hapa kuna best players wengi wa Wydad waliingia kuanzia dakika 65, dakika 70. El Mutaraji huyo ndio superstar wa Wydad, unaelewa? Lakini ameingia dakika 70. That tells you kwamba kule anaenda kuanza. So kuna mafuriko ambayo hapa tukuona Wydad wakiyafanya. So defensively Simba wanapaswa kuwa bora kwa asilimia 150 ili hiyo surprise ambayo na nimesema pengine iweze kutokea.
Watu wengi baada ya ile mechi wanasema mnyama labda alipata mechi kwa sababu ya mvua, Wydad hakuwa bora sana. Wewe unadhani unaweza kuungana na watu ambao wanasema Wydad amekosa matokeo kwa Mkapa kwa sababu ya mvua?
No, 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 no.
Mnyama alikuwa bora.
Mnyama alikuwa bora na tulimpa nafasi kwamba mnyama atashinda hii mechi ya nyumbani na ndo alichofanya.
Iwe jua iwe mvua.
Hatukumpa hiyo nafasi tukijua kwamba mvua itanyesha. Hapana, tulimpa kwenye mazingira yote kwamba kwa Mkapa hatoki mtu na ndo mnyama alichokifanya.
Wilson, tukiachana na Simba, Yanga jana alikuwa uwanjani amepata ushindi wa goli 2-0 away, kitu ambacho watu wengi waliamini hakiwezi kutokea. Unadhani Yanga jana alikuwa bora maeneo gani uwanjani?
Yanga wamekuwa bora msimu huu. Wamekuwa bora msimu huu na ubora wa Young Africans upo kwenye confidence yao, hasa wanapocheza kwenye viwanja vya ugenini. Umeelewa? Confidence ambayo imetengenezwa na imeanza kukua taratibu tangu ile mechi dhidi ya Club Africain, ile ambayo mimi niliwanyoa Young Africans nikiwa na hawa kwa Mkapa shughuli yao.
Na ulizungumza kwa kujiamini kabisa.
Yes, nilifanya hivyo kwa sababu ya historia na kwa sababu ya the quality ambayo Young Africans wanaonyesha siku ile kwenye mechi dhidi ya Club Africain. Lakini wamekwenda away dhidi ya Club Africain wameshinda, wamekwenda Stade TP Mazembe dhidi ya Mazembe wameshinda, na jana wameshinda ugenini dhidi ya Rivers United.
Chini ya mbali sare ya ile ya Kamago.
Yes, hapa nazungumzia ushindi. Kwa hiyo ni ile confidence ambayo Yanga wako nayo kwamba wanaweza wakaenda kwenye viwanja vya ugenini na still wanaweza kupata matokeo ya ushindi. Na mimi nasema Yanga wanasema wana uwezo kufika finali. Mimi nasema tusiwabeze.
Usiwabeze.
Yes, timu yao kwa kadiri inavyocheza inazidi kuimarika kisaikolojia. Mentality za wachezaji zinaanza kuamini kwamba tunaweza tukapata kitu, kinaweza kutokea kitu. Umeelewa? Kwa sababu so far mpaka hapa alikofika kila wanachofanya Young Africans ni record kwao. Umeelewa? Kila wanachofanya kwao ni record. So wana ile mentality kwamba hawana cha kupoteza. Sio, umeelewa? So kwa timu ambayo inaingia na hiyo mentality hatuna cha kupoteza, Wakisema kwamba wanaweza kufika fainali, tusiwapuuze.
Wilson Huruma, Yanga kuanzia kipindi kile umesema habari yao imeisha hapa. Wamecheza michezo kadhaa ya kimataifa away, wamepoteza game moja tu dhidi ya US Monastir. Unadhani ubora zaidi kwenye kikosi cha Yanga uko maeneo gani?
Ubora wa Yanga unaanza kwa mwalimu Nasreddine Nabi.
Nasreddine Nabi.
Nimeshazungumza mara nyingi kwamba a football team, ili mkitaka mupate mafanikio, kwanza mnapaswa kupata kocha bora. Kocha bora anaweza kutibu shida nyingi sana ambazo timu mnaweza kuwa nazo. Unaelewa? So sehemu ya kwanza ambayo Young Africans wamepatia ni kuwa na kocha bora kwenye benchi lao, Nabi. Na once ukishakuwa na huyo kocha bora, give him time, mpe muda. Mpe muda aizoe timu, ile timu iwe ya kwake, unajua aweze kuibadilisha vile ambavyo anahisi anaweza kupata matokeo. Hiyo ndio stage ambayo sasa hivi Nabi yupo. Yaani Nabi ile timu ya Yanga anaijua inside out. Na unajua ni kwa sababu amepewa time, amedesign system, na hata wachezaji ambao anawasajili, anawasajili kwa system ya kwake yeye mwenyewe ameitengeneza. You understand? Unaelewa? So eneo kubwa sana ambalo Young Africans wamefanikiwa ni kwanza ni kuwa na kocha bora kwenye benchi la kwao la ufundi.
Tumzungumzie kidogo Fiston Mayele, amekuwa bora sana na kwa muda mrefu, msimu wa pili sasa. Unadhani yeye kikubwa ni nini hasa ambacho anajitofautisha na mastriker wengine ambao aidha wanakuja, wanatoka au wapo Tanzania?
Ni quality tu, ni quality.
Wanaokuja wana quality pia hiyo hiyo ya Mayele. Baleke amekuja anafunga sasa hivi. Lakini tofauti yake hasa nini na hao wengine?
So unataka tofauti yake na Baleke, sio?
Yeah.
Eh? Tofauti yake na Baleke ni kwamba Mayele ni football player. Mayele sio mshambuliaji tu. Mayele ni mchezaji wa mpira wa miguu. Yaani anaweza kufanya vitu vingi zaidi ya kufunga. Unaelewa? Baleke namuona ni type kama ya Kagere. Yes, ni mfungaji, lakini Mayele ni mfungaji lakini anaweza kufanya vitu vingine zaidi na tofauti na kufunga. Umeelewa? Na ndio maana kuona movement zake nyingi, anaweza kaja short, anaweza kaja deep, kuja kulinki, kuhusianisha na timu, kutengeneza moments za kwenda kufunga magoli.
Tumalizie sasa, Wilson Huruma. Kwako wewe binafsi unaziona wapi timu za Tanzania miaka miwili au mitatu baadaye kwenye soka la Afrika? Wanaweza kuwa dominant kama leo tunavyozungumzia Al Ahly na Wydad?
Sana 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 sana.
Nini ambacho kinabadilika zaidi hasa kwenye hizi timu zetu?
No, inawezekana tusifike huko kwa Wydad kwa haraka hivyo.
Wydad
Inawezekana tukafika baadaye, lakini inaweza sio kwa haraka hivyo. Lakini ninachokiona kwanza ni huu ushindani wa hivi vilabu viwili. Hakuna mtu ambaye anataka kuwa chini ya mwenzake. Hakuna mtu ambaye anataka kushindwa. Simba alitengeneza njia. Umeelewa? Simba alitengeneza njia akawa yuko mbali sana na tofauti na Young Africans. Umeelewa? Young Africans kwa sababu ya ukubwa wake na mashabiki wakaona wivu wa kimaendeleo. Umeelewa? Na wenyewe unaona progress ambayo wamefanya, investment ambayo wamefanya kwenye timu, nao matunda yanaanza kuonekana. Yanga kwa haraka sana wanaanza kudream kucheza nusu finali, I mean, nusu finali na finali ya kombe la shirikisho. Umeelewa? So cha kwanza ambacho kimetufikisha hapa tulipo ni huu upinzani wa Simba na Yanga. Na mimi always nasema huu ni urithi ambao hatupaswi kuuchezea, kwa maana ya Simba na Yanga. Umeelewa? Ni timu ambazo ni utambulisho wa nchi. Umeelewa? Ni utambulisho wa sisi na maisha yetu na kila kitu. Hizi timu kama zikiyumba, mpira wa nchi utashuka kwa kiasi kikubwa sana. Umeelewa? So we have to protect it. We have to protect them, na cha kuwa encourage ni kuendelea kuwekeza, kuendelea na uwekezaji. So far ambacho nimelearn kwenye football ya Afrika, achana zile narrative za zamani kwamba oh bana, football ya Afrika ukiwa away ushindi. Yale yalikuwa ni maneno ya watu kuficha madhaifu ama ya timu au ya viongozi. Lakini ninachokijifunza sasa hivi kwamba ukiwa na timu bora unaweza ukashinda popote. Unaelewa? Tumeona Mamelodi ameenda away dhidi ya Belouizdad. Belouizdad kachukua hizi, kachukua 4 kaka ugenini. Umeelewa? Young Africans unaweza kuona confidence ambayo wako nayo, mechi wanakwenda wanashinda ugenini. So tuendelee kuinvest, tuendelee kuwakumbatia watu ambao wanawekeza kwenye hizi timu, watu ambao wanatoa pesa zao. Naamini kwa huu ushindani ambao tuko nao, kwa kila mtu kuto kutamani kushindwa, kuto kutamani kuwa chini ya mwenzake, na Tutafika mbali zaidi.
Tutegemee kumuona Yanga Jumapili anapata matokeo mbele ya Rivers, au labda inaweza ikawa surprise.
Yes. Ni kama ambavyo nilisema kwenye mechi, yes, Young Africans wana asilimia 85 kwenda nusu finali. 15% ni asilimia za mpira. You understand?
Labda kwako wewe ungekuwa ni kocha, ni wakati wa Mwalimu Nabi kuwapa nafasi wachezaji ambao wamepata nafasi kwenye haya mashindano ya kimataifa.
Nabi knows better. Nabi, uzuri pia wa Nabi ni kwamba kila mechi anajua mahitaji ya mechi. Umeelewa? Yaani kila mechi ina aina ya mpango wake na aina ya wachezaji wake. Tuliona hapa so many times mashabiki wa Yanga wanapiga makelele kuhusiana na Aziz Ki. Aziz Ki, Aziz Ki. Kwa sababu wao wanaamini ameletwa kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Lakini kwenye mpango wa mwalimu kuelekea kwenye mechi husika alikuwa hafiti ni vizuri. Nafasi alikuwa anapewa Mudathiri. Umeelewa? Jana tumeona Aziz Ki ameanza. So Nabi hii timu anaijua inside out
Surprise jana watu walishangaa kwa nini ameanza na watu sita kwenye Simba. Hatujawahi kumuona akichezesha timu.
approach, kwa sababu wale Rivers season hii kwenye mashindano ya kimataifa hawajapoteza mechi hata hii. So you should respect them. Nabi ameenda kwa niaba ya kuwaheshimu, lakini kwa kadiri game ilivyokuwa inakwenda, so, kumbe hawa ni watu ambao wanastahili kuvunjiwa heshima tu. Hiyo heshima ambayo tumewapa kumbe wala hawaistahili.
Tunaweza tukaivunja.
Heshima tunaweza tukaivunja tu.
Na kweli akaenda.
Na kweli wakaivunja.
Kwa hiyo ule ulikuwa ni ubora wa mwalimu.
Yes, 100%.
Ya, na tumalize hapo, nadhani Young Africans sasa baada ya kufungwa na mtani, unadhani anaweza kaathiri safari yake ya ubingwa huu wa hapa ndani?
Again ana asilimia 85 za kutetea ubingwa.
Bado pamoja na kufungwa na mnyama bado safari ya ubingwa ni.
Yes, wana asilimia 85 ya kutetea ubingwa.
Ndugu yangu mimi nikushukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana. Bwana, ya, huyu alikuwa ni Wilson Huruma, mzee wa Jambia, akitoa tathmini yake Simba na Yanga baada ya michezo yao ya CAF jana. Yanga akiwa anacheza kombe la shirikisho akipata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Rivers United kule ugenini, lakini Simba hapa nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa akimnyunyiza Wydad Casablanca goli 1-0. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni G&T Online TV.